Yuboxtv.
Polisi tunamtafuta mwanamke mmoja ambaye hajafahamika jina kwa kosa la kumtupa mtoto mchanga, mtoto mwenye jinsia ya kike mwenye takribani siku 3 aliyefariki dunia huko Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Tukio hili lilitokea jana tarehe 20 mwezi wa 10 majira ya saa 3 asubuhi katika mtaa wa Makaburini ulioko kata ya Kiwira, ambapo mwili wa katoto kachanga ulikutwa ndani ya shimo la choo lililopo nyumbani kwa Salome Lutengano. Huyu ni mama mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa mtaa wa Makaburini, na ndipo jitihada za kuutoa zilifanyika na tayari alikuwa ameshafariki dunia mtoto huyu. Jeshi la polisi mkoani hapa tunalani kitendo cha mauaji ya huyu mtoto asiyekuwa na hatia, lakini pia tunaendesha msako mchana na usiku kuhakikisha kwamba huyu mtuhumiwa anatiwa mbaroni. Nitoe rai kwa Watanzania mnaotusikiliza, kwa yeyote anayejua kuna mtu ambaye atakuwa labda ameaboti au amezaa akatupa katoto kachanga mwenye taarifa, basi atujulishe kupitia kwenye namba zetu za simu. Alipande Saidi Simwiche, huyu ana miaka 62, na wa pili ni Juma Pius ana miaka 32, mkazi wa eneo la Kapio wilayani Mbarali mkoani Mbeya, kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali vipande 7 vya meno ya tembo. Pokea taarifa za siri, tulikwenda na kupekua nyumbani kwa mtuhumiwa Alipande Saidi Simwiche na kufanikiwa kukuta nyara hizo zikiwa zimefichwa kwenye mfuko wa sandarusi. Aidha, katika upekuzi wa watuhumiwa walikutwa wakiwa pia na nyara nyingine za serikali ambazo ni kipande cha ngozi ya fisi maji hichi hapa, nacho kikiwa kimefichwa kwenye mfuko wa sandarusi. Ya tembo vina uzito wa kilogramu 33, thamani yake ni shilingi milioni 69,214,410, na ikikadiriwa kwamba ni katika tembo mbili na kale kale ni katembo katoto. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na mara baada ya kukamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali kinyume na sheria za wanyamapori, sheria ya mwaka 2009 kifungu namba 86, na kosa la uhujumu uchumi kinyume na sheria ya uhujumu uchumi ya mwaka 2019 kifungu namba 57.
Yuboxtv.